BMG pamoja daima.
Ambayo nataka niwaambie, macho meupe. Hapo palizuiwa kuchimba, si ndio pale walipofariki watu? Wamefariki saa ngapi ndugu yangu? Ilikuwa saa ngapi? Saa 4 usiku. Na pale watu walizuiwa kuchimba. Kwa kuwa wanachimba wakapata ajali, tumepoteza watu wawili na watu 8 wamejeruhiwa. Kuanzia leo, sio kesho, kuanzia leo kazi za usiku marufuku. Sikuja kuuza ice cream hapa. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa na RPC, hakuna kuchimba usiku, wachimbe mchana. Wasimamiwe kwa sheria za madini za usalama mahali pa kazi. Wale wote waliopoteza maisha, wale wote walioumia, ni kwa mujibu wa sheria. Mwenye mgodi anawajibika kusafirisha miili ya marehemu, kugharamia gharama za maziko, na wale wanaumwa kuwatibu kwa mujibu wa sheria. Na hilo halifanyiki kesho, linafanyika kuanzia leo. Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, isipotokea una magereza nyingi. Hapa watu hawataki tupelekane kindugu, wanataka tupelekane kidola dola. Lazima tuheshimiane. Wewe watu wamekufa kwenye shimo lako, ulikuwa na wajibu wa kwanza kulinda shimo lako wewe. Hao watu wote na shughuli zote wazifanye, lakini wale wenye matatizo hayo usije na bili zako. Maana kuna mtu anaweza kadhani mtu amefariki sasa hapo ndio tumepata hela. Kanuni imetaja ni kiasi gani mtu anapaswa kulipwa, watalipwa kwa mujibu wa sheria. Nitaka nieleze hayo muelewe. Jana hapa tunavyoongea, huyu baba amesema ameumia ni nusu marehemu. Lakini tunao watu wamefariki. Lakini tunaye askari mmempiga jiwe, naye yuko hospitali ni majeruhi. Msicheze na askari wetu. Msicheze na askari wetu. Acheni ubabe wa kizamani. Hivi askari hao wakiamua kulala nyumbani patakalika hapa? Unampiga jiwe askari, hivi akikupiga risasi wewe si ndio utarudi kugeuka na kulalamika? Baba wa watu akavumilia, leo anauguza jeraha kwa sababu ya mtu mmoja. Sijui kavuta bangi yake wapi huko, unampiga jiwe askari. Tena anawazuia msiingie huku. Na mmempiga jiwe askari ameondoka, mmeingia mle ndani, tumepata ajali. Msijione mko juu ya sheria. Msijione mna nguvu kuliko dola. Msijione hivyo. Fanyeni biashara ya kuchimba madini, mkipata hela mkafanye maendeleo yenu. Acha ubabe. Unampiga juu askari halafu kesho utampiga juu waziri. Lazima tusimamiane wote. Nataka niwaambieni, hata askari tulionao mpaka wanafika hatua ya kutumia nguvu, kuna namna fulani sisi wenyewe tunawachokoza kwa sababu hatutaki kusikilizana. Lakini nawaambieni, kuna watu kwa mgodi huu watafungwa kabisa. Kuna watu kwa mgodi huu, kabla hatujafunga mgodi, wale wengine wanaoiba, wanaochonganisha watu, wanaokosesha amani, mkuu wa mkoa yeye kwenye amani huko ataendelea, lakini sisi kwenye mapato ya serikali wala hauwezi kumaliza wiki moja. Kawaulizeni Tarime pale, kawaulizeni. Walikuwa wanaingia kwenye mgodi mle, wanaiba Nyamongo, wanapiga dili na watu wa mgodi, kwa kuwa wale wanajua Kiingereza. Tuliwaokota wote. Tumeenda kufanya fidia kule, watu wametengeneza majumba feki, hewa. TAKUKURU na mkuu wa mkoa tumeshawakamata wote. Serikali hii hakuna mahali haipo.